Nakushukuru Mheshimiwa Makamu wa Rais. Naomba tukae. Mheshimiwa Makamu wa Rais, Mheshimiwa Jaji Mkuu na waheshimiwa majaji mliopo kwa nyadhifa zenu tofauti, waheshimiwa mawaziri na manaibu mawaziri mliopo, Katibu Mkuu Kiongozi, Mheshimiwa Mwanasheria Mkuu, waheshimiwa wakuu wa vyombo vya ulinzi na usalama, hongereni sana, leo mmepata mwenzenu Kamishna Jenerali Magereza, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wa Dodoma, viongozi mbalimbali mliopo nasi hapa, wanahabari mliopo nasi hapa, wanafamilia, mabibi na mabwana, Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Tuanze na shukrani kwa Mungu kwa kutujalia kufikisha shughuli leo ya kuapisha majaji, kuifanya imetimia. Amesema Jaji Mkuu hapa alinikabidhi hii shughuli mwezi Mei na leo ndo naihitimisha. Baada ya shukrani kwa Mungu, niseme kwamba leo kwa mara nyingine tena nafarijika kuwapisha majaji 21, wa 22 amedharurika, wa Mahakama Kuu, ambao 10 kati yao ni wanawake, 12 ni wanaume. Majaji hawa ni kati ya mapendekezo ya maofisa wanasheria 71 niliyoletewa na kutakiwa niteue majaji 47, lakini kwa nafasi ya hali ya uchumi nikasema niteue majaji kwanza 22, kwa sababu majaji mnajijua, na hiyo ni rekodi kubwa kwa maneno ya Jaji Mkuu. Mnajijua kwamba mambo yenu sio madogo. Ukiitwa tu jaji, yanayofuata hapo sasa kwenye wage bill na yale matumizi ya serikali, mzigo ungenielemea. Kwa nikasema kwanza naleta 22 ambao na hakika watakwenda kujaza nafasi vizuri. Lakini nishukuru Tume ya Utumishi wa Mahakama kwa kazi kubwa mliofanya ya kuwatafuta majaji hawa na kuwaniletea kiasi kile ambacho nimeweza kuteua, lakini wengine wanaingia kwenye kanzidata yangu. Uchumi utakaponipa nafasi, tayari na wale ambao sikuwateua wenye sifa nitakwenda kuteua kutokana na hao, jinsi uchumi utakavyoruhusu. Kwa nawashukuru sana Tume ya Utumishi wa Mahakama kwa kazi nzuri mnayofanya. Kama nilivyosema, uteuzi huu ni wa pili tangu niingie madarakani kama Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na katika kipindi cha miezi 17 toka Machi mwaka jana mpaka leo nimeteua majaji wengi kama Jaji Mkuu alivyosema, wakiwa majaji 43 wa Mahakama Kuu na majaji 9 Mahakama ya Rufani, kwa mgawanyo wa 23 wanawake na 27 wanaume. Jaji Mkuu amesema wako 37%, kinadhani ukitizama mgawanyo wamezidi kidogo. Lengo langu huko mbele ni 50 kwa 50. Kwa nini nafanya hivi? Nafanya hivi kwa sababu Makamu wa Rais au nani alisema kwamba ukiingia kwenye mitandao na ukisikiliza malalamiko ya wananchi, lawama dhidi ya mhimili wa mahakama zimepungua sana. Na zimepungua sana kwa mambo kadhaa, na la tatu nitalijaza mimi. Kwanza, governance ya mahakama. Hongera sana Jaji Mkuu. Umeweza kuweka governance nzuri mahakamani kiasi ambacho sasa majaji wanafanya kazi zao. Lakini pili, usimamizi mzuri wa tume, kusimamia uteuzi lakini na maadili ya majaji. Tatu, maboresho yaliyofanywa mahakamani, maboresho ya kiutendaji, vifaa, majengo na mambo kadhaa. Lakini nne ni weledi wa mahakimu tunaowateua.
Lakini la tano ni kwa sababu tumeongeza idadi kubwa ya majaji wanawake. Majaji wanawake, frankly speaking, jamani, pamoja na uweledi, mnasoma wote, sifa mnao wote, lakini wanawake wanakuwa weledi zaidi, wanakuwa waadilifu zaidi. Dhambi ambazo utazishika kwa majaji wanaume huzikuti kwa majaji wanawake. Lakini anahukumu kwa moyo. Kama ni mtoto anamwangalia mtoto na mwangalia mtoto yeye kama mama, pamoja na kufuata sheria. Mmesema kwenye kiapo hapa, mila, desturi na mambo mengine ya Tanzania. Jaji mwanamke anakuwa amekaa vizuri zaidi kwenye hilo. Jaji mwanamume unaletewa mtu kapigwa kachakazwa huko, afu unamuuliza we kabila gani? Mkuria. Sasa ndio ya kwenu hayo, sasa unakuja kufanyaje hapa? Na hapo unajisifu umefuata mila na desturi za Tanzania. Hapana. Kwa hiyo majaji wanawake wanakaa vizuri zaidi kwenye kuhukumu, wana extra sifa kwenye kutoa hukumu kuliko majaji wanaume. Kwa hiyo lengo langu ni kuelekea 50 kwa 50 ili mahakama ya Tanzania tukae vizuri zaidi. Kwa majaji wanawake siwateui tu kwamba ni wanawake, hapana. Napima na sifa na uwezo wako na yale yote ambayo tume ita recommend kwangu. Kwa hiyo hongereni sana majaji wanawake, na nawaombeni msende kuniangusha. Alafu jaji mkuu apate kusema hawa wameletwa sasa, unaona, mwende mkafanye kazi, aseme yes, meletewa majaji lakini wanachapa kazi. Mtaniangusha mimi, mtaiangusha tume mkifanya vinginevyo. Kwa mwende mkafanye kazi. Mkikaa kwenye kiti, nyinyi si wanawake, nyinyi ni majaji, sio wanawake, ni majaji. Lakini pili, jengine, natambua kwamba uapisho huu wa leo umejaza kama nilivyosema idadi kubwa ya mahakimu katika mahakama hizo mbili, Mahakama Kuu na Mahakama ya Rufani, ambapo jaji mkuu amesema vizuri hapa. Hivyo basi nichukue fursa hii kuhakikishia mhimili wa mahakama na jumuiya ya wanasheria na Watanzania kwamba nitaendelea kufanya teuzi jinsi maelekezo ya katiba na sheria, lakini hali ya uchumi itakavyoruhusu. Kwa maana hiyo niwapongeze sana mlio hapa leo. Jaji mkuu amewaambia ya kwake, na mimi naungana naye kuwataka mkafanye kazi kwa wananchi. Njia yenu ni haki, na wanasema kila mtu pale alipo Mungu alimpangia awe hapo. Mungu aliwapangia muwe majaji, na tunajua kwamba mtenda haki ulimwenguni ni Mungu peke yake, lakini pia alipendezeshwa na wewe uwepo kwenye hiyo mihimili ya kidunia ya kutoa haki. Kwa hiyo ukifanya vinginevyo unamkosea Mungu wako ambaye alitaka uwe hapo. Kwa niwaombe sana, kasimameni kwenye njia yenu ya haki na si vingine. Nataka niseme kidogo tu kwamba huwa nafanya upendeleo kidogo kwa mhimili wa mahakama. Jaji mkuu ananiletea ombi la ruhusa ya safari, ombi la ruhusa kwenda mafunzo, ombi la ruhusa ya kwenda wapi. Yakitoka serikalini na ya turn down mengi tu, lakini ya mahakama sijawahi ku turn down hata ombi moja. Jaji mkuu ni shahidi. Na nafanya hivyo kwa nini? Aidha mnakwenda kwenye mikutano ya kikanda au mnakwenda kwenye mafunzo nje ya Afrika au ndani ya Afrika. Lengo langu ni kwamba mnakwenda kubadilishana mawazo na wengine. Hata kama unakwenda kwenye mkutano, mnajadili mnafanya vipi ndani ya ukanda wa Afrika au SADC au East Africa, mnafanya vipi. Mnapokwenda kule mnajifunza kwa wenzenu. Kama ni makosa mnajifunza kuepuka makosa wenzenu wameyafanya, au kama mnayoyafanya mnakuja mnayaacha. Kama ni mbinu mpya mnakwenda kujifunza mbinu mpya. Na kwa maana hiyo sijawahi ku turn down maombi ya majaji, na nitaendelea kufanya hivyo. Lengo langu mkajifunze, muhimili wa mahakama usimame Usimame na muachane na yale yaliokuwa historia huko nyuma. Mahakama nyuma hazikuwa zikisemwa vizuri, lakini sasa hivi kwa kipindi kirefu angalau husikii sana malalamiko ya wananchi, ingawa tukienda huko ziara yanakuwepo. Nilikuwa na hiki, nimekwenda mahakama ya kwanza wamenidhulumu, mahakama ya pili sijui mahakama ya wilaya imefanya hivi, sasa hivi mheshimiwa naomba ingilia kati. Siwezi kuingilia mahakama, unaita pembeni, hakimu nani hapa kwenye wilaya, hebu iangalie hiyo kesi. Mambo yanakwenda hivyo. Kwa naomba sana, mimi nawapa fursa, na sio fursa hiyo tu, lakini hata ile fursa nyingine ya kujipapasa mifuko ya suruali kidogo iko vizuri kwa mhimili wenu ukilinganisha na mihimili mingine. Kwa hiyo niwaombe sana, wakati sisi tunafanya ya kwenu, nanyi kafanyeni ya kwetu, kayafanyieni ya wananchi. Sasa ndugu zangu mlio hapa leo, mimi niwatake mkafanye kazi kama nilivyosema kwa uadilifu, weledi na unyenyekevu mkubwa kama mlivyosema kwenye kiapo chenu, nami niwatakie heri na fanaka katika kazi zenu. Hongereni sana majaji mlio hapa, lakini hata majaji ambao tayari mko kwenye nafasi zenu mnaofanya kazi zenu, hongereni sana. Nielekee kwa Kamishna Jenerali wa Magereza. Kwanza hongera. Hongera sana. Nilikuwa na majina sijui matano, lakini lako likabeba sifa zote. Hongera sana. Kaa tu. Nataka tu nikwambie kwamba taasisi yako ni kubwa. Ni taasisi iliyoaminiwa kulinda maisha na haki za watu mnaowaweka kule ndani. Pamoja na kwamba ni wamefanya makosa, wahalifu, lakini wana haki zao na nyinyi mna haki ya kulinda maisha yao. Kwa hiyo kwanza una jukumu hilo kwa nchi nzima ya kulinda maisha ya hao watu na haki zao wakiwa magerezani. Lakini una wajibu wa kufanya marekebisho ya tabia zao. Sasa nakutaka uende ukaiongoze taasisi hii kwa weledi mkubwa. Taasisi hii kama alivyosema vizuri waziri, iliacha njia. Mliacha njia ya ile kazi ya msingi. Kazi ya msingi ya kurekebisha tabia za hao watu, lakini pia kulinda haki zao wakiwa kule. Mliacha kazi ya msingi. Sasa wale ni wanadamu kama wanadamu wengine, wanatakiwa kupata hewa safi, wanatakiwa kupata mavazi ya sare zao, lakini mavazi, wanatakiwa kupata chakula kizuri. Chakula kizuri. Sasa sio kwamba wahalifu adhabu ziwe nyingi nyingi, ile kumweka kule peke yake ni adhabu. Kwa hiyo nenda kalinde haki zao. Lakini nataka niseme kuna changamoto kadhaa kwenye haya. Na haya kama ni changamoto za magereza zilizojitokeza, nawe ni mchangiaji wa changamoto hizo, kwa sababu uko humo muda mrefu na unaijua hii taasisi nje ndani. Kwa hiyo nenda kakae, tafakari na wenzio, mna changamoto zipi, nenda karekebishe changamoto zilizopo. Alizozitaja waziri hapa nadhani zilikuwa ni mbili, lakini nami nataka nikuongezee kwamba kwanza mna changamoto ya utawala bora. Taasisi yenu utawala kidogo hauko sawa. Nenda karekebishe utawala bora. Ikibidi peleka watu mafunzo, uende tena wakajifunze, kwa sababu ninajua kuna wengine toka wametoka mafunzo ya kuwa askari magereza mpaka leo hajaenda mafunzo yoyote. Kwa hiyo la kwanza ni mafunzo ndani ya taasisi yako. Lakini pili, utawala wenye kusimamia haki za wale wanaotumikia taasisi yako. Nenda kalisimamie vyema. La tatu, kufanya kazi ya msingi, kurekebisha tabia za wale mnaoletewa. Si wale wote wanaoletwa kule ni mihalifu iliyokubuhu. Wengine wafanya makosa kwa bahati mbaya, mwingine kosa limetokea yupo. Ushahidi tunawajua majaji kazi zao wanavyofanya. Saa nyingine unaambiwa ushahidi wa kimazingira unakutia makosani, nenda, pengine hakufanya. So si kila anayekuja kule ni mhalifu wa hivyo, na nyie mnajua Na ndio maana mmetenga aina ya magereza, huku mihalifu mikubwa sana iliyokubuhu, hapa wa wastani, hapa hawa. Kwa hiyo nataka mkafanye urekebishaji wa tabia kuendana na hadhi zao wale mlionao kule. Tunatoa misamaha ya wafungwa, lakini mtu anasamehewa leo, baada ya siku mbili yuko mahakamani anarudi tena. Na wakiulizwa kwa nini, anasema sasa nifanyeje huku nje na nini la kufanya? Kwa anaenda kufanya kosa makusudi ili arudi kule, akijua hana pa kulala, hivyo hivyo kama analala kama dagaa, lakini analala, lakini asubuhi atapewa chai, mchana atapewa ugali na usiku atakula ugali. Kwa hiyo nje hajui afanye nini. Lakini mngemrekebisha na kujua ubaya wa kuwa huku na uhuru wa kuwa nje, na mkamfundisha cha kufanya akitoka, huyu mtu asingetamani kurudi tena kule. Kwa hiyo niwaombe sana, kafanyeni kazi yenu ya msingi. Taasisi yenu ilijielekeza sana kwenye biashara, na najua mlikwenda kwenye biashara kutokana na ufinyu wa bajeti. Lakini bajeti ya kuanzia mwaka huu 22/23 tumeongezea kiasi kikubwa cha fedha. Nenda kasimamie matumizi ya fedha, kwa sababu moja ya makosa ya ndani ya taasisi yako ni kutokufuata sheria kwenye matumizi ya fedha. Kwa nenda kasimamie matumizi ya fedha na uhakikishe fedha hizi zinakwenda kwenye magereza yote yote kwenda kutoa huduma kwa hawa watu. Mengine tutaitana, tutazungumza mimi na wewe. Baada ya kusema hayo, nikupongeze na wewe na nakuomba nenda kafanye kazi yako kwa weledi na uadilifu, kwa sababu una jukumu kubwa la kulinda maisha na haki za watu. Asante sana. Baada ya kusema hayo, ndugu zangu, niwashukuru sana kwa kutuunga mkono kwenye shughuli hii. Na sasa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, haya tukaendeleze kazi. Asanteni sana.